Naam, habari zilizotufikia hivi punde kuhusiana na ajali katika mkoa wa Songwe ambapo watu zaidi ya watano wamepoteza maisha na wengine 13 wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha malori mawili, daradara aina ya haisi, bajaji, tipa na bodaboda iliyotokea eneo la mpakani halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Teopista Maria amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa bado uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo unaendelea. Aidha, Kamanda Maria ameongeza kuwa taarifa za awali zilikuwa waliokuwa wamefariki walikuwa ni watano na majeruhi 10, ila mpaka sasa kumekuwa na ongezeko la vifo na majeruhi na kufanya vifo kuwa 7 na majeruhi 13. Baadhi ya mashuhuda pia wa ajali hiyo wanasema kuwa ajali hiyo ilitanguliwa na ajali ya daladala iliyogongana na bajaji, na kwamba wakati watu wakiwa bado wanashangaa kutokea kwa ajali hiyo, ghafla lilitokea lori ambalo lilifeli breki na kuwasomba watu waliokuwa eneo la ajali ya awali. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa Hot Online TV, na hapa tunakupa kila jambo linalokuwa linatokea. Asante, asante.
Nafikiri ilikuwa kwenye majira ya saa 6 mchana nilipopigiwa simu na baadhi ya wananchi kwamba kuna ajali mbaya imetokea maeneo ya Sogea. Nilichukua hatua ya kufika kwenye ile tukio hapo, nimekuta pana watu wengi sana, na inavyosemekana ni kwamba hii ajali imehusisha gari moja ya IT ambayo iligonga pikipiki, na wakati watu wameshuka sasa, ile pikipiki kwa sababu dereva wake aliingia chini ya lori wanamsaidia, hii gari mnayoiona hapa ikawa imetoka huku, wanasema imefeli breki, ndio ikaja ikagonga ice na ikagonga ile gari ambayo imetumbukia kule kwenye korongo. Inavyosemekana ni kwamba watu watano wamepoteza maisha, lakini hatujafahamu ni akina nani. Tutaendelea kufuatilia mpaka tupate majina yao, kwa sababu kuna bajaji imegongwa, pikipiki imegongwa, ice imegongwa. Ni lazima tufanye kwanza uchunguzi tugundue kwamba ni akina nani. Lakini kama mnavyoona hili eneo hapa, na kama ninavyosema kila mara, ni kwamba hii barabara ya Mbeya Tunduma sio rafiki sana kwa uendeshaji wa magari bila kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu linapotokea jambo la dharura hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa madereva wawe makini, lakini pia madereva wa bajaji na pikipiki ambao inaonekana kwamba uendeshaji wao sio mzuri, wanatakiwa pia wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia hii ajali wanasema chanzo chake ni pikipiki ambayo imegongwa na ile gari ya IT. Na tutoe rai kwa wananchi waendelee kutoa taarifa linapotokea tukio kama hili, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa.